Swala tatanishi hapa ambalo kwamba ndo swali liloulizwa hapa, ni ipi idadi ya ukamilifu katika swala ya tarawih? Ni ipi idadi ya ukamilifu katika swala ya tarawih? Naomba unisikilize vizuri eh? Ni ipi idadi ya ukamilifu katika swala ya tarawih? Hatuko hapa kupinga idadi fulani wala idadi fulani. Wewe umeswali rakaa mbili, khairu wa baraka, Mwenyezi Mungu akutakabalia. Umeswali nne, umeswali nane, umeswali 16, utakavyoswali ni swala ya sunna, unaweza kupunguza, lakini idadi ya ukamilifu iliyoswaliwa na sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Hiyo ndio maudhui ya muhadhara. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, aliwaswalisha maswahaba siku mbili ama siku tatu, lakini hakuna katika ahadith zilizoelezea Mtume kuwaswalisha kutaja idadi, hapajatajwa kabisa. Na lau ingetajwa ingekuwa ni wakafa Allahu almu'minina alqital, Mwenyezi Mungu angekuwa tukhafifishia, tungekuwa sote twajua ni idadi fulani ameswali Mtume, wala tusingekaa hapa kufanya muhadhara wala tusingezozana, tungejua ni idadi ni hii, sote tukaifuata. Lakini haikubainishwa kabisa katika riwayat. Taib, ikiwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yeye ndiye aliyewakusanya wale maswahaba, idadi gani aliyoiweka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kwa wale maswahaba? Imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra, hadithi ya Yazid ibn Khusayfa. Yazid ibn Khusayfa akipokea kwa As-Sa'ib ibn Yazid anasema kanu yaqumuna ala ahdi Umar bi 20 rak'a, kanu yaqumuna ala ahdi Umar bi 20 rak'a, walikuwa yaqumuna wakiswali swala ya qiyamu. Tumesema ilikuwa itwa tarawih kipindi hicho, inaitwa swala ya qiyamu. Kanu yaqumuna, walikuwa wakiswali swala ya qiyamu katika mwezi wa Ramadhani, ala fi Ramadhana ala ahdi Umar, katika zama za Saidina Umar wakati wa khilafa yake, bi 20 rak'a, kwa rakaa ngapi? Kwa rakaa 20. Hadithi imepokewa na Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra. Hadithi kama hii imesahihishwa na wengi katika maulama wa hadithi. Yani ili mtu pengine kabla aulize hadithi hii ni sahihi ama ni dhaifu, awe na wasiwasi katika kadhia ya idadi ya rakaa, hadithi kama hii imesahihishwa na wengi katika hufadh, katika mahafidh wakubwa katika umma, katika ilmu ya hadithi. Tataja baadhi. Al-Imam An-Nawawi radiyallahu anhu katika kitabu chake Al-Khulasa na katika kitabu chake Al-Majmu', wa kwanza aliyosahihisha, ama katika aliyosahihisha katika idadi inayotaja, wa kwanza ni Al-Imam An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi ameafikiwa katika kusahihisha hadithi na Al-Imam Az-Zailai katika Tarh at-Tathrib. Lakini vile vile katika waliosahihisha hadithi kama hii ni Ibn Subki katika Sharh al-Minhaj. Katika waliosahihisha hadithi kama hii ni Al-Imam As-Suyuti katika Al-Masabih fi Salati at-Tarawih. Katika waliosahihisha hadithi kama hii ni An-Naimawi katika Athar as-Sunan. Katika waliosahihisha hadithi kama hii ni Mulla Ali al-Qari katika kitabu chake Sharh al-Muwatta. Katika waliosahihisha hadithi kama hii ni Al-Imam Al-Aini katika Umdatul Qari Sharh Sahih al-Bukhari. Hufadh wakubwa wakubwa katika ilmu ya hadithi.
Allahu akbar.
Hawa wote na wengineo, sio kwa ndo wote hawa peke yao. Hawa na wengineo wamesahihisha hadithi ya Yazid ibn Khusayfa inayosema walikuwa wakiswali swala ya qiyamu katika mwezi wa Ramadhani rakaa ngapi?
20.
Rakaa 20. Hii ndio ikawa amali ya umma. Umma ukawa umeshikilia hapa. Na ndio kauli katika madhehebu zote nne za Ahlus Sunnah wal Jamaa katika fiqh. Madhhab ya Imam Abu Hanifa, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Shafi'i, madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Baadaye kulipatikana katika madhhab ya Imam Malik, kwa sababu Imam Malik alikuwa katika mji wa Madina na yeye amepokea kutoka kwa shekhe lake Nafi'. Nafi' ambaye kwamba ni maula Ibn Umar radhiallahu anhu, kwa watu wa Madina walikuwa wakiswali rakaa 36 sio 20.
Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Waliongeza idadi. Asili ilikuwa ni 20 ile ile hata Madina, lakini idadi hii imeongezeka vipi? Wanasema kwa sababu watu wa Makka baada ya kila raka nne walikuwa wakitufu katika Kaaba.
Allahu akbar.
Angalau watu hawapendi kushindwa katika khairi, eh? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu wanashindana katika khairati.
Mutana.
Wanasema ikiwa watu wa Makka wanafanya tawafu na Madina hatuna Kaaba, hatutakubali sisi tuongeze idadi ya rakaa.
Kwa hivyo badala 20 wakawa wanaziswali ngapi?
36.
36 pamoja na witri 39, katika riwaya mpaka 41. Kwa hivyo alhasil ni kuwa katika madhahib za Ahlus Sunna wal Jamaa katika fikhi wote idadi ya rakaa ni ngapi? 20. Wala tuna haja ya kunukuu, rudi katika maraji, katika vitabu vya fikihi utaona wakitaja katika madhahib zote.
20.
Kwa hivyo idadi ambayo kwamba iliswaliwa na maswahaba wakati wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu na kuendelea wakati wa salaf ridwanullahi alayhim ajma'in ilikuwa ni idadi ya 20. Na Sheikh Ibn Taymiyyah katika kitabu al-Fatawa anasema hivi ndivyo walivyoswali Muhajirun na Ansar, walam yunkir alaihim ahad, hakuna yoyote aliyewakatalia.